Sam.
Sawa, sasa leta simu.
Wewe ndio unaitwa Sam.
Fanya hivi, wewe leta simu.
Ah, ah.
Sam. Wewe ndio unaitwa Sam.
Leta hii simu. Sasa hiyo business anza kuongea.
Ah, ah. Sasa ni biashara gani?
Leta hii simu.
Tulia bana. Tulia bana, ni nini mbaya? Ah, ni nini mbaya sasa?
Leta hii simu.
Acha ujinga bana. Ah. Sasa unachukua simu imevaa nini?
Wewe leta simu.
Unachukua simu imevaa nini sasa? Kwa nini hutaki kusani?
Ken, uko na mali?
Ah, ah, kwa nini sasa mtaki kunini?
Niko nayo.
Uko na mali?
Niko nayo.
Uko na mali? Kidungi iko.
Niko nayo.
Kidungi iko.
Niko nayo, niko nayo.
Haya, haya,
Acha
Niko nayo.
haya, mali.
ujinga, acha kutoa bunduki bro.
Niko nayo.
Sasa unafanyia nini bunduki bro?
Niko nayo. Nayo. Wewe tulia, tulia, lala hapa.
Sasa umebeba bunduki ya nini?
Kwanza lala hapa, mtatujua sisi ni kina nani sasa.
Bro, acha ujinga.
Mtatujua sisi ni kina nani.
Nyinyi ndio mnachukua simu zetu mnapeleka wapi?
Acha ujinga. Acha ujinga, acha ujinga.
Mtatujua.
Acha ujinga. Sasa unafanya nini na bunduki?
Mtatujua sisi ni kina nani sasa.
Mnachukua simu mnapeleka wapi?
Sasa mnataka aje?
Ni mnachukua simu mnapeleka wapi?
Mnachukua simu mnapeleka wapi?
Mnataka aje nyinyi?
Mtatujua sisi ni kina nani?
Mnachukua simu
Bro, unanipiga
Mtatujua.
Niachilie, niachilie wewe,
bana. Bro,
Mnatujua.
niachilie, niachilie,
unanipigia nini sasa?
Mnatujua.
hebu niachilie,
We mama, we mama.
Unanipigia nini?
niachilie.
We mama, we kijana. We kijana.
Ay.
We ndio.
So guys, thank you so much for tuning in once again. This is Western King Official. Na kama kawa kama dawa, tuko best, tunaendelea kumshukuru Mungu, kila kitu kiko sawa, lakini mambo ndo mengi. Nikidhani mnaona vile channel, mmepitia channel ama mnaona channel vile mambo inaendelea pale. Tunang'ang'ana lakini mambo haijakuwa vile labda wengi walikuwa wanatarajia ama vile wengi walikuwa comment. Mambo ni mengi, si ndio? So guys, kitu ya kwanza nitaanza na hiyo story yenye iko kwa channel. Watu wengi najua saa hiyo ndo wanafuatilia sana, wanajiuliza ni nini kina happen ama ni nini inaendelea. So guys, this lady mliona vile story ilianza. Alikuja, alini reach out kwanza na akasema anataka kuona ama anataka kutest trust ya mtu wake, of which alikuwa amekubali tuifilm, si ndio? So mi nilikubali, tukaenda tukafilm, na sijui ni mipango ya Mungu ama ni ya shetani, mambo ika happen vile ili happen, mkaona vile kulikuwa sasa. So guys, mmeona hiyo kitu imeni affect, ime affect vitu kadhaa na sijui ndai explain aje, but let me start through kwanza, nipitie kwanza, nianzie kwanza kule kwa comments juu kuna watu wanaleta shida pale kwenye comment section, wanasema Junior tulikuwarn ama tulikutumia message tukakuambia achana na hiyo story. Nataka niseme vizuri. Kitu ya kwanza, tulikuwa already tusha film hiyo nini, hiyo video, na apart from kufilm video, actually nimego through a lot. Hii story ama hii video yenye na uploadia saa hii ilifaa niwauploadie kitambo, but nimekuwa nikipitia mambo kadhaa kuweka sawa hiyo hali yenye mliona ile video ya mwisho yenye mliwatch. Actually the guys walikuwa wamejipin, kumbe walikuwa wamekuja na bunduki na I don't know zilikuwa fake bullets ama zilikuwa rubber bullets, but mlisikia vile kuli happen, vile wali noise kwa hiyo nyumba, walikuwa wanapiga marisasi, wanapiga eh? But tunaendelea kushukuru Mungu, tuko uhai. Juu kuna wale wenye walikuwa wamejiuliza sana maswali, kwani ni nini ili happen as from there. Mambo ilikuwa mingi, but tungefanya nini? So hiyo kesi, I'm sorry, ni kama sitawaonyesha sahi sababu kuna one of the police officer ama the police cop mwenye nafaa nipigie simu. I don't know kama nitaweza kumreach out. This lady amekuwa akifanyia True KTV kazi, anajiita Afande Mary. Tulikuwa tumecommunicate, tulikuwa tumewasiliana, but I think hiyo kesi bado anaifuatilia na the goons. Aliniambia kuna mmoja alishikwa, so I don't know, sijaenda huko bado, lakini in case of anything ama in case of any mission ama in case of kitu chochote kuanzia hapo tutawaambia ama nitawafilmia niwaekee hapo muweze kuwatch. So mambo ni mengi huko online.
Acha tu niseme hivyo, mambo ni mingi. Kuna wale wanajiuliza maswali, ni nini mbaya, lakini mambo ni mingi. Street nayo mnaona vile kunaenda. Kuna wale mpaka wananipigia simu wananiambia usiende street. So tunashindwa, tusipoenda street tutakaa aje? Na hiyo ndo kazi inatuweka huku, hiyo ndo kazi inatulipia 1 2 3 bills. So let's just support each other na tujue ni nini cha kufanya, si ndio? So hiyo kesi ningeihandle mapema, but mnajua sahii polisi wa Kenya vile wako. Sijui kama ni Kenya tu ama ni maeneo ingine, eh? Sababu hata the same lady mwenye nimesema nimemuwasilisha nini, nimemtumia mawasiliano, I don't know kama atahitaji kachai. Unajua sasa hii polisi anasema asipotoka station bila kitu mambo inakuwa ni ngumu. Mi mwenyewe sina, niko empty, eh? Si eti mi ni mwenyeji sana kwa hii kazi, wengi wana understand. So kama kuna mtu pale nje pia unaweza taka kunisupport mahali, namba yangu iko pale kwenye screen, tuweze kuangalia some 2 3 nini some 1 2 3, ama kama naweza sasa tafuta DCI, nikuwe na one of the DCI mwenye in case of anything ama in case of any emergency nikuwe namwasilisha ama nampigia simu anani back up mapema. So mi na appreciate sana for the love and support, for the love and support ile yenye mnaendelea kutupatia pale online, sababu ya kazi yenye mnafanya pale online. Hiyo naye nisisahau kuwakumbusha, sababu mnafanya job poa. Actually tuko 7 point ni 7.5K subscribers. Najua tutafika 10,000, na tukifika 10,000 najua kila kitu kitakuwa sawa, si ndio? So guys, mambo ni mingi huko online, eh? Juu wengi mkifuatilia ama wengi mmeona hiyo story vile kule happen, eh? Imagine, unajua hiyo story ilikuwa inani contradict kidogo. Unajua ilikuwa inani contradictia wapi? Ilikuwa inani contradictia mahali pa this lady ana claim, anasema mtoto ako boarding school, si ndio? Alafu unakuja unapata mzazi na yeye sasa mzee wanamuita baba wa kambo, yeye naye amemchukulia nyumba, hayuko boarding. Baba wa kambo amemchukulia nyumba nje ya shule, so mwanafunzi anatoka nje, anatoka shule anakuja kwa hiyo nyumba, wanapatana, wanafanya mambo yao, na mama naye anafikiria mtoto ako shule, si ndio? So guys, unapata hiyo story inaleta contradiction ya vitu mingi sana, but kulingana na the storyline yenye vile huyu madamu anaelezea story yake, ni kama huyu mwanaume kuna vitu zenye amemfanyia kadhaa apart from hata labda ile yenye tulikuwa tumepatana nayo kwa simu, eh? Imagine mwanafunzi wameungana na this called mwalimu, sijui kama ni mwalimu, but unajua guys, kuna vitu mingi inafanyika huku kwa hii nchi yetu ya Kenya. Sababu gani? Sababu ya saa hii kila kitu ni pesa. Unapata pia serikali inahitaji pesa ndio iweze kufanya kazi, inahitaji pesa. So I think so guys, tushikiane mkono, eh? Mtusupport hata tubuy camera, tusupport tubuy camera. Mnaona tuna rekodi video zenye ni nyeusi, unapata tuna rekodi video zenye labda hazina ile quality yenye mnaweza ipata kwa njia safi ama ile njia poa. So mnaweza nini, kuna namba pale chini na najua kuna mtu anaweza jitolea pale nje aseme, ah, ndio hii kamera. Actually tunaweza ipurchase ikiwa mpya ama tunaweza ipurchase ikiwa second hand, eh? So Let's assist each other. Na pia kwa wale wenye labda comments zenye za kusema Junior usikii, mimi mnajua mi si mwenyeji kwa industry, ndo pia mimi na learn 1 2 3 things. So nikilearn pia make sure mnafanya ni learn, but nisilearn kwa ile hard way. Kuna wale wananifanya ni learn in a hard way, mpaka mtu anakuja na comment anasema I'm going to unsubscribe. You understand? So hiyo inakuwa ni kama na learn in a hard way. Ukipata kitu hapo hivyo ni kama sijaifanya kwa njia poa, make sure umecomment. Unaweza niambia tu hata comments tu, short comment tu, unaweza sema tu Junior iko hivi na hivi, najua hii kazi unaifanya kwa mara ya kwanza, lakini fanya hivi. Unaona, sio kukuja alafu unapata kuna comment tu, somebody somewhere amekaa chini amecomment you are doing nothing nothing, na amewatch mpaka amecomment. So unapata some things like that, unapata vitu kama hizo zinaanza kuleta commotion pale online, hatuelewani sababu unapata labda mimi nimelearn na hard way na sijui na nimepata na hiyo comment, unapata sielewi sasa. But kama umenifunza kwa njia ya kuunderstand, unapata next time nikipatana na the same issue naweza change, si ndio? So guys, mimi nawashukuru sana kwa kazi yenye mnafanya, mumenitoa mbali na mmenifanyia vitu mingi. Niko na issue pale online yenye labda sitaki kuiguzia saa hii, acha kwanza itulie vile iko hivyo, lakini in case of anything nitawaambia. That's my cousin Mofa 1 2 3. Kuna mambo ina happen but sitaki kuwafilmia sababu ni mambo ya kifamilia, lakini ikizidi nitawekea pale online. Be blessed wherever you are. Kama ni mchana basi shinda salama, na kama ni usiku lala salama. Bye bye.